Tunaihangaikia thamani yetu mbele za uso wa watu. Tunasahau, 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 tunasahau nafsi zetu. Sijui kama nafsi yako ina kiu na Bwana. Sijui kama nafsi yako ina kiu na Bwana. Sijui kama nafsi yako ina kiu na Bwana. Kuanzia tumeanza siku ya kwanza ya hii semina, Mungu amekuwa akiongea sana na wewe. Hajakuongelea wewe mbele za watu, anataka wewe kwanza. Anataka wewe kwanza. Anataka wewe kwanza. Tutoe ule mtazamo kwamba haya mahubiri yanafaa mtu fulani. Haya mahubiri yanatufaa sisi. Haya mahubiri yananifaa mimi. Ndereboshete ni kazi ya Bwana. Nataka uwe na kiu wewe. Acha kuwaonea watu wengine kiu, ili hali wewe mwenyewe hauna kiu ndani yako. Mwambie Mungu ajaze kikombe chako ili upate cha kuwapa watu. You can't give something that you don't have. Tunaenda kwa watu wa Dareda, hatuwezi tukawapa kitu ambacho hatuna. Ramandarabasheteka. Hatuwezi tukawapa vitu ambavyo hatuna. Hatuwezi, hatuwezi. Na tunaona kabisa hii semina ilikuwa ni ya tofauti kabisa na semina ambazo tumezizoea. God revealed to redeem. Ramandarabasheteka. Nina kiu na wewe Bwana. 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 Eh, eh, eh. Oh. Nina kiu nawe. Sina mwingine
Na tukawa tumecover nani ni mhubiri wa Injili, sawa? Nani ni mhubiri wa Injili? Leo tutacover tunahubirije Injili. How do we preach the gospel? Tunahubirije Injili? Tunahubirije Injili? Ndio kipengele ambacho tutakikava, alafu tutapata kama dakika 10 za mwisho za kuomba. Alafu kesho tutamalizia mahitaji ya muhimu ya mhubiri wa Injili. Tunahubirije Injili? Jambo la kwanza, tunahubiri Injili kwa maisha yetu ya kila siku. Andika title kubwa, tunahubirije Injili. Tuko kwenye lile somo la kazi ya mhubiri wa Injili na tuliona sifa sita za mtu anayepaswa kuhubiri Injili. Kama mnakumbuka, tulisema yeyote aliyeokolewa na Yesu. Mbili, kila anayejua kwamba roho ya mtu mmoja ni ya thamani mno. Tatu, kila anayejua maumivu na mateso yanayomngoja mwenye dhambi milele endapo atafia dhambini au Yesu akirudi bila yeye kuokoka. Sifa ya nne, kila anayetaka kumfanya Mungu na malaika zake wafurahi. Sifa ya tano, kila mwenye moyo wa shukrani anayejua thamani na uzito wa neema iliyomwokoa yeye na anataka na wengine wote waokolewe. Alafu ya sifa ya sita, kila anayetaka kung'aa sasa duniani na kisha pokea taji ya utukufu siku ile ya mwisho. Leo tunahubirije Injili? Moja, tunahubiri Injili kwa maisha yetu ya kila siku. Tunahubiri Injili kwa maisha yetu ya kila siku. Maisha yetu ya kila siku, nafikiri jana nilisema sana pia hapo, maisha yetu ya kila siku ni injili tosha. How we live with people around us, wanafamilia wenzetu, watu katika chumba unachokaa, watu unaosoma nao darasa moja. Maisha yako ya kila siku, unapokuwa na pressure, unapokuwa umefurahi kupita kawaida, unapokuwa katika hali ya kawaida, maisha yako ya kila siku ni injili tosha. Yanapaswa kuportray uwepo wa Yesu ndani yako. Sasa Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3, Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3. Tunakumbuka tushaandika andiko hili ya kwamba sisi ni barua ya Kristo inayosomwa na watu wangapi? Wote. Inasomwa na watu wote. Na bahati mbaya au nzuri, sio barua inayoamua isomwe na nani. Automatic ukishatokea mlokole watu wanaanza kusoma. Ndio maana unaweza ukafanya kitu alafu mtu akasema hadi wewe mlokole. Mlokole umekasirika. Hadi wewe umeibia kabisa. Kweli mtihani wa ulikuwa mgumu. Hadi wewe mlokole umeingia na bomu. Tayari hiyo ni injili nayo kwamba walokole wanaiba. Wewe mmoja unatuponza, wengine wote tumebakia. Mathayo 5:13 hadi 16. Tulishaandika wakati fulani, lakini andika Mathayo 5:13 hadi 16. Yesu alisema sisi ni chumvi ya ulimwengu, sisi ni nuru ya dunia. Alafu akasema sisi ni miji iliyojengwa juu ya milima ambayo haiwezi kufanyaje? Kusitirika. Na akasema watu wanapaswa kuiona nuru yetu, wamtukuze Baba yetu aliye wapi? Mbinguni. Lakini mfano mzuri kabisa wa injili ni maisha ya Enoko, maisha ya Enoko, Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21 hadi 24. Mwanzo 5:21 hadi 24. Mwanzo 5:21 hadi 24, maandiko yanasema Enoko akaishi miaka 65, akazaa watoto wa kike na wa kiume. Alafu baada ya kuzaa watoto Enoko akatembea na Mungu miaka 300. Akatembea na Mungu miaka mingapi? 300. Sisi kutembea na Mungu wiki nzima bila kumkosea unafanya anniversary ya wiki moja. Ila mwenzetu alitembea na Mungu miaka mingapi? 300. It is possible. Na hapo hakuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hakuwa amekuja wakati huo. Lakini kuna mtu alitembea na Mungu miaka mingapi? 300. Mwingine atasema hakukuwa na distraction kama sasa hivi, hakukuwa na pornography, hakukuwa na masturbation, hakukuwa na movie, hakukuwa na comedy, ndio maana aliweza. Hakukuwa na Instagram wala Facebook na WhatsApp. Ni sawa, lakini kwa dunia yake naye kulikuwa na dhambi za wakati huo. Miaka 300 kutembea na Mungu sio mchezo, kwa sababu Mungu ni mtakatifu, huwezi kutembea na Mungu ukiwa na dhambi. So unaelewa? Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema, tazama mkono wa Bwana si mfupi hata asiokoe, wala sikio lake si zito hata asisikie, lakini dhambi zenu na maovu yenu vimewafarakanisha naye hata hataki kufanyaje? Kuwasikia. Kama Mungu dhambi inaweza kumfanya hata kusikia asikusikia, vipi kutembea na wewe? Ili utembee na Mungu lazima uwe na absolute holiness. Na Enoko aliqualify. Na ukitaka kujua kwamba Enoko aliqualify na akatembea na Mungu akawa injili, Waebrania 11 mstari wa 5 anazungumza kuhusu Enoko. Waebrania 11 mstari wa 5. Waebrania 11 mstari wa 5. Maandiko yanasema Kwa imani Enoko aliondolewa ili asije akaona uharibifu, lakini kabla ya kuondolewa alikuwa ameshuhudiwa, sio amejishuhudia, ameshuhudiwa na jamii inayomzunguka ya kwamba amempendeza Mungu. Alikuwa ameshuhudiwa, he was a testimony. Swali linalokuja na wewe sasa, mimi narudi kwanza, tuanzie kwenye wizi wa mitihani na test humu darasani. Tukae hapo kwanza, kwa sababu kama ukishindwa na hayo, haya mengine yote yatakushinda. Nikwambia wote wanaoiba hela wizarani walianza kwa kuiba mitihani, walianza kwa kuiba testi, kwa kuwaonga malecturer wawapatie mtihani watakaotoa kwenye sabu. Alafu sasa hivi ndio wamekuwa majambazi, kwa sababu unajua hata chatu akiwa mdogo anakuwaga mdogo, alafu kadri anavyokuwa anakuwa chatu. Kadhalika ndivyo watenda dhambi walivyo sasa, wanaanza kidogo kidogo mpaka mwisho wa siku wanafika mahali ambako tunaita plastic, wanakuwa plastic, maana wamevuka elastic limit, the point of no return. Huwezi ukawarudisha, ni samaki ambao wameshakauka, huwezi kuwakunja, kuwakunja wanavunjika. Ila walianza na kuiba testi darasani. Sasa injili ya kwanza kabisa ni maisha yako ya kila siku. Mbili, kwa kuwaendea, tunahubirije injili? Kwa kuwaendea wenye dhambi walipo na kuwaeleza juu ya Yesu na kazi yake, ambao kwa lugha nyingine tunaita kushuhudia na kuhubiri. Kuwaendea wenye dhambi walipo na kuwaeleza kuhusu Yesu na kazi yake ya msalaba. Unapotoka ukaenda kumshuhudia mtu, ukaenda kumwambia mtu kuhusu Yesu na upendo wake, kuhusu Yesu anavyoweza kumbadilisha, kuhusu Yesu anavyoweza kumtoa alipokwama, kuhusu Yesu anavyoweza kumtoa dhambini na kumpa nguvu ya kushinda dhambi. Hapo tunaita kushuhudia au kuhubiri. Unapofanya namna hiyo, hiyo nayo ni njia nyingine ya kufikisha injili. Lakini usisahau, usikimbilie hiyo ya pili wakati ya kwanza hujafaulu. Ya kwanza unapaswa kuwa maximum. Ulikuwa umeweka chakula chako kwenye chombo, ukakiweka ili jioni uje ufungulie, ukakuta wenzako wamekila. Alafu unauliza kila mtu anakataa. Hapo ndo utajua umeokoka au hujaokoka. Wewe ni injili au ni mhubiri wa injili wa maneno? Yeah. Sawa. Njia pia ya kufikisha injili kwa watu ni kwa kuwaendea wenye dhambi walipo na kufanyaje? Na kuwaeleza juu ya Yesu na kazi yake, maana yake kushuhudia na kuhubiri. Kwenye kitabu cha Luka 16 mstari wa 27 hadi 31. Luka 16 mstari wa 27 hadi 31. Luka 16 mstari wa 27 hadi 31. Yule tajiri alimuomba Ibrahim amruhusu Lazaro aende duniani akawashuhudia ndugu zake watano. Akafanya nini? Awashuhudie. Sema akawashuhudia. Aha, alitumia hilo neno kabisa, awashuhudie. Akasema yamkini watakubali na kutubu. Yamkini watakubali na kutubu. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa kushuhudia, to testify. To testify about Jesus, to be a witness of the gospel. Kwenye vile vitabu ambavyo ni suggest jana, one heartbeat away au one heart, yes, of course, one heartbeat away na one thing you cannot do in heaven. Kile kitabu kinakuhamasisha kuwa mhubiri wa injili na kupenda kushare injili. Kwa hiyo visomeni tafadhali, vitakusaidia kwa sababu ukweli ni kwamba huwezi kuwa zaidi ya uwekezaji wako katika kuleta watu kwa Yesu utakapokwenda mbinguni. Mbinguni maisha yako, usafi wa vazi lako, ung'aavu wa vazi lako tatofautiana. Biblia inasema kuna wengine wana utukufu wa jua, wengine utukufu wa mwezi, wengine utukufu wa nyota. Kwa hiyo tutatofautiana, hatuwezi kuwa sawa, lakini kipimo ni how many souls have you brought into the kingdom of God. Lakini wakati huo unajitahidi kwenye mchakato huo usije ukawahubiria wengine alafu wewe ukawa wakataliwa. Njia ya tatu ya kuhubiri injili ni kwa kupeleka injili kwa pesa na mali zetu. Kupeleka injili kwa pesa na mali zetu. Na habari nzuri au kitu kizuri ambacho Mungu amekianza ndani yako tangu ulipojiunga na USCF, tangu first year umekwenda mission, second year umekwenda mission, third year, fourth year, inategemea utakaa miaka mingapi, yote utakwenda mission. Na katika mission zote lazima uchangie, si sawa? Kwa hiyo kidogo unajifunza kusponsor gospel. Mungu ameshaanza kutrain, kusponsor gospel, kusponsor injili kwa pesa zako. Kwa hiyo njia ya tatu ya kuhubiri injili ni kwa kusponsor Injili, usponsor ministries, watu ambao wanahubiri Injili kwa dhati na sio conmen, sio wezi, sio wauza maji na mafuta. Naongelea watu ambao wana uchungu na roho za watu. They mean business, they win souls for Jesus. Hawajengi empire zao, they are there busy to win as much souls as they can. Ukimuona mtu wa hivyo, mpe hela yako akafanya kazi ya Mungu. Sasa kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 13 hadi 16. Warumi 10 mstari wa 13 hadi wa 16. Warumi 10 mstari wa 13 hadi wa 16. Maandiko yanatuambia kwa habari ya watu kuamini. Anasema wataaminije wasiposikia, na watasikiaje pasipo mhubiri, na watahubirije wasipopelekwa? Sawa? Ni sawa? Watahubirije wasipopelekwa? Kuna ishu ya kupeleka wahubiri wa Injili ili wakahubiri. Amen. Sasa usijifiche kwenye kichaka cha kupeleka Injili halafu ukaacha wajibu wako wa kumshuhudia hata mtu mmoja basi. Tumesema sio kila mmoja anaweza akawa kama Kolenda au Bonnke au Billy Graham au Andrew Palau au mhubiri yote maarufu mkubwa unayemjua au Johannes Amriza. Lakini at least unaweza ukaongea hata na mtu mmoja. Unaweza ukawini soul ya mtu mmoja. Unaweza ukamnunulia hata mtu chakula ukamwambia leo naomba tuongee. Tunapokwenda kula chakula na chakula juu yangu. Utachagua unachotaka chochote, alafu wakati anakula au baada ya kula mwambia twende kwenye vibweta tukaongee. Unamwambia mimi sina chochote cha maana, nataka tuongee kuhusu Yesu. Umewahi kufikiri ukifa utakwenda wapi? Unaongea naye habari za Yesu, akubali akatae, umefanyaje? Umemaliza. Chakula cha shilingi 3000 kinamfanya asikie Injili. Jana nilisema kuna watu ambao tuko nao level moja muda huu, miaka 10 ijayo watakuwa ni untouchable. Hautaweza kuwapata tena usipowahubiria sasa hivi. You will lose those people. Watakapokuwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mawaziri, hautaweza kuwahubiria. Itakuwa hata ngumu kuwapata. Hata ukituma message ajibu, yuko busy. Anakuambia kaka, asante, nashukuru, haya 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 haya, mambo mengi sana yeye. Tayari. But now you can share the gospel with them. Sasa pia hakikisha unafanya yote. Maisha yako ya ubiri, lakini pia fungua mdomo ubiri, lakini pia sponsor the gospel with your money. Kuna mhubiri maarufu anaitwa Kenneth Copeland. Unafahamu Kenneth Copeland? Yuko Marekani, KCM Ministry, Kenneth Copeland Ministry. Yule jamaa tangu mwaka 85 ni partner wa huduma ya Bonnke. Analipa almost 80% ya kila mkutano wa Bonnke tangu 85. Kwa hiyo Bonnke akiingiza roho za watu, na yeye ameingiza kwa sababu ungehubirije usinge pasipo kupelekwa. Kenneth Copeland ameshatoa ndege 9. No, hadi mwaka 2009 alikuwa ametoa ndege 9 kama sadaka kwa wahubiri wengine. Sadaka, ndege sadaka ambazo huku Profesa Ansari anasema ukinunua ndege unakuwa ni mjinga, hakuna mtu anaweza kununua ndege. Huwa anakodi ndege, mashirika ya ndege, ununueje ndege? Watu wanatoa ndege, wewe unaongelea serikali kumiliki ndege kwamba ni ujinga. Unajua kwamba wewe ndio mjinga. Alafu akiongea anasema great, great mind inaongea. Kuna watu wanamiliki ndege, serikali kumiliki ndege sio kosa, ni kawaida. Yaani unataka serikali kodi ndege, iwe na shirika la ndege na ndege za kodi. Alafu ndo unaongea hapo anasema huyo ni profesa. Huyo sio profesa, ni mjinga mmoja. Yaani watu ni mategemezi hadi utegemezi umeingia kwenye mshipa ya fahamu. Alafu wengine wanapigia makofi, profesa akasema ni ujinga kumiliki ndege kwa hela yako. Kuwa profesa sio shida, unaweza kuwa profesa lakini ni pumba. Umeelewa sasa? Shida sio kuwa profesa. Tuendelee. Njia ya nne ya kuhubiri Injili. Tafadhali ukiwa profesa make sure huyu profesa kama hao. Nne, kwa kuhudumia mahitaji ya wapeleka Injili au wahudumu wa Injili, gospel ministers, by servicing the lives and the needs of the gospel ministers. Yaani kwa mfano kama unamjua mtu ambaye kweli amezamia kwenye Injili, wewe hakikisha kula kwake asijue atakulaje, atakunywaje, watoto watasomaje. Kama una uwezo Lipia ada za watoto, hudumia mahitaji yake, yeye afocus kwenye nini? Kwenye kuhubiri, asiwe na stress, afocus kwenye injili. Kwa kufanya hivyo unayo thawabu yako. Ndio maana tunatamani muwe na hela, yaani usitamani kuwa mwajiriwa. Kati ya maombi ambayo nayaomba duniani ni kwamba yeyote aliyeokoka asiwe mwajiriwa. Lakini sasa hamwezi kuamini kwa sababu sasa hivi mnalia ajira zipo. Akili yako ishatune kuwa mwajiriwa. Lakini sio kweli. Life is better when you are not under any road apart from Lord Jesus. Sasa Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Luka 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Maandiko yanasema Yesu alikuwa akihubiri injili mjini na vijijini, na wanawake kadha wa kadha wanatajwa pale: Suzana mke wa Kuza, wakili wa Herode, Suzana, Mariamu, Martha aliyemtoa pepo 7, si sawa? Alafu wote hao Biblia inasema walikuwa hawa pamoja na wengine wengi, wengine wengi walikuwa wakihudumia mahitaji yake kwa mali zao, walikuwa wakimhudumia kwa mali zao, walikuwa wanahudumia injili. They were servicing a preacher of the gospel. Sio kosa wala sio dhambi kumhudumia Mwakasege ili ahubiri bure, asihangaike. Yaani yeye afanye tu kuomba na kusoma neno na kuja kuhubiri. Mahitaji yake yote mtu unayakava. That's it. Tunatamani Mungu ainue watu wa namna kwenye ufalme wa Mungu ambao wewe unahudumia mahitaji ya mchungaji, asiwaze mshahara, asiwaze chakula. Unaweka chakula cha mwezi mzima ndani, yeye aombe tu, atafute Mungu, awaletee neno. Amen. Lakini sasa hivi ni kazi. Ukipata hata kagari kama muujiza watu wanasema tayari sadaka zetu hizi. Ndio shida tulionayo kubwa. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 15 hadi 19. Wafilipi 4:15 hadi 19. Wafilipi 4:15 hadi 19. Huyu ni Paulo anazungumza na kanisa la Filipi, anasema tangu mwanzo wa injili yake hakuna kanisa lingine alilolishirikisha kwa habari ya kupanda na kuvuna isipokuwa wao peke yao. Maana hata alipokuwa akihubiri sehemu mbalimbali ikiwemo Makedonia, watu hao walimletea mahitaji, walihudumia mahitaji yake, walihudumia mahitaji yake, walihudumia mahitaji yake. Ukiendelea hadi mstari wa 18 na 19, 18 anasema ninavyo vitu vyote tena nimejaa tele, nimepokea kwa mikono ya Epafrodito sadaka zilizo nzuri, manukato mazuri mbele za Mungu, vitu vingi toka kwenu nimepokea kutoka kwenu. Alafu mstari wa 19 ndo anamalizia lile andiko ambalo mnalipenda, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika Kristo Yesu. Hilo andiko ndo ambalo nakiri, and my Lord shall supply all my needs according to his riches in glory. I shall never want. My God. Hakuna criteria inasema unapaswa kumbariki mtu mwenye Mungu anayehubiri injili, alafu yeye aseme Mungu wangu huyu akupe unayohitaji. Yeye ndo akubariki, sio wewe uconfess neno. Paulo ndo aliwabariki hao waliokuwa wanahudumia mahitaji yake, kwamba Mungu wangu awabariki, Mungu wangu awatendee. Sio walikiri neno. Wewe usije ukajifanya ili andiko langu huwa nakiri na nimeliandika hadi ukutani, na Mungu wangu atanijaza kila ninachokihitaji. Hakuna, hautajazwa. It doesn't work that way. Mhubiri wa injili mwaminifu ndo ambaye umembariki ukahudumia mahitaji yake, yeye ndo anapaswa akutamkie hizi baraka. Siku moja nilikuwa nasikiliza mtu mmoja anaitwa Archbishop Duncan Williams. Wangapi wanamfahamu yule baba mnene mnene Mgana? Prayer machine. Yule jamaa alikuwa anaeleza tofauti yake na Oyedepo. Wote walikuwa ni watoto wa kiroho wa Benson Idahosa. Sasa akawa anaeleza kwa nini Oyedepo ana hela na ni tajiri kuliko yeye. Akasema hivi, tulipokuwa tukienda kwenye camp alizoandaa Idahosa, Oyedepo anakuja na hela yote ya kugharamikia camp nzima. Akifika pale anaziweka. Ninamsikia Idahosa anavyombariki. Baba, angalia mwanangu ameniondolea kuwaza. Amenifanya nisiumize kichwa, ni focus kwenye kuhubiri tu. Kanifanya nisifikiri hela itatoka wapi. Mungu asije akatafuta hela hata siku moja kwenye huduma yake. Asije akahangaika, asije akapungukiwa chochote, asije akawa mhitaji hata kwa bahati mbaya. Alafu yeye akija na vile sadaka vyake vidogo anasema Baba mbariki na huyu.
Naye amekuja, wewe wajua, amen. Akasema yani tangu mapema kuanzia kwenye maombi nilijua tu lazima atakuwa tajiri, mimi nitakuwa wa kawaida. Na ni kweli, the richest pastor in this world ni David Oyedepo. Ndio mchungaji tajiri kuliko wote. Anamiliki vyuo, yeye na kanisa lake la Winners Chapel, anamiliki vyuo vikuu vitatu vya standard kubwa, Covenant University, Landmark na chuo gani kingine nimesahau, vitatu. Lakini ndio mtu wa kwanza kuingia kwenye Guinness World Record, zile vitabu vya Guinness, kama jengo la ibada kubwa kuliko yote duniani ambalo linakalisha watu 50,000 kwa wakati mmoja, uwanja wa mpira wa mguu. Sasa hivi wanajenga la watu 100,000 ibada moja. Ingawa tayari kuna mtoto wako wa kiroho anaitwa Paul Enenche ameshavunja rekodi tangu 2019 alizindua la watu 100,000 ibada moja. Hao watu wa struggle na funds na money kwa sababu walijua namna ya kuservice maisha ya wahubiri wa Injili. Sasa sometimes watu wanasema nikiwa na hela nyingi nitawabariki wahubiri wa Injili. Kuna mhubiri wa Injili unaweza kumuona mtu anahubiri hata mtaani kiatu kimeisha, mnunulie kiatu.